Naitwa Shabani Bakari Msuka, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Magula. Nilipigiwa simu majira ya saa 10 wakati Yanga ikiwa inacheza mchezo na mwananchi mmoja anaitwa Salumu kwamba huku mzee Sabiti amedondoka kwenye banda. Wakati huo akiwa akitoka huko kwenye banda la mpira, alikuwa akiangalia mpira akija hapa. Alipofika hapa akiwa anashangilia Yanga ilivyofunga goli la tatu. Baada ya hapo ndo akamuona anadondoka wakati akiwa anashangilia, ndo wakawa wamenipigia simu kwamba huyu bwana amedondoka hapa. Najua labda kulingana na ugonjwa wake anaumwa muda mrefu itakuwa ni kifafa, kumbe ndo ikawa amedondoka amefariki jumla. Wakanipigia wakasema huyu mtu ameshakufa. Ndio tukawa tumekuja kufika hapa kweli tukakuta mtu ameshafariki dunia. Ndio tukaanza kutoa tu taarifa kwa mtendaji wa kijiji, naye akaendelea kutoa taarifa huko sehemu mbalimbali. Basi mpaka sasa hivi wanandugu ndo wako hapa, tunachukua mwili kwa ajili ya kupeleka nyumbani kwa wanandugu.
Kwa na eneo unalotokea.
Mimi naitwa Kevin Kasoma kutokea Mbeya. Mimi ni mchimbaji, kuja kuchimba, ila kwa leo au kwa siku za hivi karibuni mimi nafanya kazi kumsaidia huyu jamaa mwenye kibanda cha kahawa. Jinsi ilivyokuwa, umeme ulikuwa umekata, sisi tulikuwa tuonyeshi nini mpira. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa na watu wachache sana waliokunywa kahawa wakamaliza, tukaendelea kupiga stori. Ghafla kipindi cha pili watu wakatawanyika, wamekuja tukawa jumla watu wangapi? Watu kama sita hivi mle bandani. Lakini kilichotokea, huyo mzee akawa ameingia mpira kuanza kipindi cha pili, mimi nikawa nimetulia pale, akaingia pale akasalimia, kaitika safi, story story. Yeye alichokiongea tu ni kwamba Yanga inaongoza goli 3. Akaendelea kukaa. Dakika 5 hazikupita akashuka. Akashuka pale kwenye benchi akapiga magoti. Unaona mtu mabadiliko yameanza. Watu wakatoka pale nje. Sasa tunafanyeje? Mimi nilichokifanya ni kumtafuta mwenyekiti aje angalie tukio. Basi mwenyekiti akawa amesogea pale, ndio kuwapigia wahusika wana ndugu, wakawa wamekuja pale kuangalia tukio lilivyokuwa. Basi.
Hawa Joseph Lusambo.
Ehe, we ni nani?
Hawa Joseph Lusambo,
Mkazi wa?
Mkazi wa Magula.
Sawa, tukio limetokea na katika eneo ambalo inasemekana pia na wewe ni sehemu ya wamiliki. Hizi taarifa umezipokeaje?
Taarifa kiukweli sikuwepo mazingira ya tukio. Baada ya kurudi nikutana na taarifa kwamba kuna tukio limetokea banda la kahawa hapa kwako. Nikajaribu kuuliza tatizo nini, nikaambiwa kuna mzee kaingia banda la kahawa hakutumia kahawa, alikuwa na mazungumzo ya kuhusu mpira, kaongea mawili matatu, ghafla binivu akashuka chini na kudondoka.
Ehe, baada ya hapo nini ambacho kilifuata?
Baada ya hapo kuna kijana alikuwepo kwenye hilo tukio, ni msaidizi wa kazi.
Sawa, kwa baada ya hapo sasa nini ambacho kimefuata? Umeweza kushirikiana labda na uongozi wote wa serikali ya mtaa?
Uongozi, kijana alioachwa alimpigia mwenyekiti kuongea naye.
Okay, sawa. Shukrani.
Mimi kwa jina naitwa Filipo Adriano Katabi. Nikuwa mimi naishi Mtisi Ng'ambo kule. Taarifa zimenifikia kwenye muda wa saa 12, saa 1 kuelekea saa 12. Sasa nimeondoka kule nikawa nakuja. Kwa kweli nimefika tu hapa, matukio nakuta ndio hivyo. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema namna gani, mimi ndio ninaona kifo tu basi.
Alikuwa ni nani yako
Ni mdogo wangu.
wa kufuatana naye?
Hapana, yaani ni wa kama wa nne hivi wa kumfuata.
Taratibu za familia bado hamjaziweka wazi.
Familia zake.
Familia, yani familia kwa ujumla kuketi kujadili kuhusiana kama ni amefariki, maana kuna tetesi zilikuwa zinasikika pia bado anahema. Sasa familia amepata taarifa yoyote ama amefanya chochote kuhusiana na hiyo jambo?
Yaani hapa ndio tuko na mchakato wa kusema kwamba tunasubiri uongozi wa utoe maamuzi kama tunampeleka tumpeleke.